Bwana Yesu asifiwe, mwana wa mfalme. Haleluya, haleluya. Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye uwezo mkubwa sana. Haleluya, haleluya. Mwana wa mfalme, siku ya leo tutaenda kujifunza kuwa na amani na watu wote. Na katika kitabu hiki kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Waebrania 12:14. Maandiko ya Bwana yanasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Watu wote ni watu wote ambao Mungu aliumba, ina maana binadamu wote na wanaokuzunguka na walioko popote pale, marafiki, jamii, wandugu, watu wote kuwa nao na amani. Na katika kuwa na amani na watu wote kuna kanuni za kufuata katika maisha ya kila mtu, katika maisha ya kila mwanadamu. Kuna watu ambao ni watu baraka kwenye maisha yako. Mungu analeta watu baraka kwenye maisha yako. Watu baraka ni wale ambao wanasimama na wewe na kukutia moyo, wanaosimama na wewe kipindi ya shida na kipindi ya raha. Wanasimama na wewe na kukufariji, wanasimama na wewe na kukufariji na kukutia moyo, ijapokuwa unapitia magumu, ijapokuwa unapitia shida. Hao watu wanaoletwa na Mungu, hao watu baraka wanaendelea kusimama na wewe. Hao ndio watu baraka. Watu baraka kuishi nao ni kwamba ni kuendelea kukamatana nao hao watu baraka. Watu baraka ili kuishi nao unatakiwa hata mambo yako muda mwingine unatakiwa uombe ushauri ama nini. Watu baraka unaweza ukaomba ushauri, sio mbaya, maana watu wameletwa na Mungu ili kusaidia maisha yako, ili kukomboa maisha yako. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie kwamba na kuna upande mwingine ambao ni watu nyoka. Watu nyoka ni wale ambao wanakuja katika maisha yako, wanakuvunja moyo, wanakuja katika maisha yako, wanaharibu mipango yako, wanakuja katika maisha yako, mipango unaowaambia kila mara, kila kitu kizuri unachowaambia wao, hao watu nyoka, kazi yao ni kukuvunja moyo, kazi yao ni kupingana na wewe, kazi yao ni kuona kwamba wewe haufai, kazi yao ni kuona kila kitu unachokifanya ni kibaya. Sasa hao watu nyoka, ili kuwa nao na amani, muda mwingine unatakiwa kukaa nao mbali. Kwa hekima ya kimungu, muda mwingine ni kukaa nao mbali, ili mradi waishi na maisha yao na uendelee na maisha yako, ili hapo muwe na amani. Lakini huwezi ona kwamba hapa kuna nyoka ukaenda kupita pale vile, na hiyo nyoka ina sumu, itakuja kukuumiza. Ama ukaona kwamba hapa kuna shimo, na hicho shimo ambacho kiko hapo wewe ukapita ukaenda kudumbukia mule, utaenda kuumia. Na ndio maana Mungu alimpa mwanadamu, kila mwanadamu amempa akili ya kujua mema na mabaya. Na mimi nataka nikwambie, tumia akili ambayo Mungu aliyokupa ili uishi na watu vizuri. Watu ambao wana umuhimu na wewe, kamatana nao, ambatana nao. Maana watu baraka watakusaidia, watu baraka watakomboa maisha yako. Unaposhuka kiuchumi watakusaidia, unapopitia magumu kiasi gani, hao watu baraka ambao wameletwa na Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye maisha yako, hao watu baraka watavusha maisha yako, watakusaidia na ndoto zako zitatimia na mipango yako itatimia. Lakini watu nyoka wataendelea kuharibu maisha yako, wataendelea kuharibu mipango ya maisha yako kila mara. Nataka nikwambie, tumia hekima ya kimungu ili utumie hiyo hekima, itakusaidia wewe kuishi na watu vizuri. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie Mungu anakupenda sana. Haijalishi umevunjwa moyo kiasi gani, haijalishi umekutana na watu wa namna gani, lakini nataka nikwambie kwamba wewe endelea kumwomba Mungu na kumkamata Mungu, na endelea kuwa unasali usiku na mchana. Mungu ataendelea kukubariki, Mungu ataendelea kuvusha maisha yako. Haleluya, ubarikiwe na Bwana. Amen.